Kwa jina naitwa Amani Ezekieli, natokea Nduruma.
Nini kimetokea?
Napenda kumshukuru Mungu toka nimeanza kusali hapa juzi ulipoanza kugawa chumvi ukanipatia.
Nikakupatia chumvi.
Nikaenda kumwaga kwenye mipaka yangu yote na eneo la nyumba yangu.
Ukapaka, ukaweka kwa mipaka.
Nilikuwa naishi na fisi kwa muda mrefu sielewi.
Ulikuwa unaishi
Na fisi kwa muda mrefu lakini sielewi.
fisi.
Fisi, fisi, fisi. Fisi.
Wa kiroho au halisi?
Fisi live. Fisi live. Fisi kama fisi.
Alikuwa anaishi wapi?
Huyo anayekula watu na fisi anaishi, naishi naye ndani nyumbani kwangu napoishi hata sielewi, lakini baada ya kugawa chumvi hapa kaenda kumwaga kwenye mipaka yangu yote na eneo la nyumba yangu, fisi yule akatoka saa 7 usiku. Mama akawa ananiamsha chumba ninacholala, mwanangu, mwanangu, angalia huyu fisi ametoka saa 7 hii, hatujui anaelekea wapi, anataka kung'oa mlango wangu anashindwa. Lakini baada ya kutoka hapo akaelekea eneo la Marurani, alikula ng'ombe mmoja dume. Nashukuru Mungu amenilinda hakunizuru mimi.
Fanya mikono. Sema nashangaa. Fanya mikono. Mwambie mengine haya. Ati alikuwa anaishi na fisi. Kiswahili changu niokoe. Anaitwaje huyu mdudu? Ni mnyama mdudu. Alikuwa anaishi kwake kwa nyumba, mara akasoya ba. Akachukua chumvi ya kinabii akamwaga ule fisi, sio kiroho. Subiri kwanza. Eti nini? Hebu rudia.
Nilikuwa nyumbani kwangu napoishi, nilikuwa naishi na fisi muda mrefu sielewi, lakini baada ya
Nyumbani kwako unaishi? Subiri, subiri. Kiroho au reality?
mimi
Ule tunamuona kwa TV.
live kabisa kwa naishi naye na babu yangu alikuwa anamfuga, mimi sielewi, lakini baada ya chumvi
Aiye babu alikuwa anamfuga.
babu alikuwa anamfuga, lakini sielewi, baada ya chumvi ya kinabii fisi yule aliondoka usiku wa saa 7, anataka kuja kunizuru kwa nini mimi nimeleta chumvi.
Alafu chumvi.
Mama ndo akaniamsha, ndo akawa ukombozi wangu. Akaniambia mwanangu, mwanangu, angalia fisi ameamka usiku wa tujue anaelekea wapi.
Alikuwa anaishi kwako.
Ehe, akatoka akaenda kula ng'ombe Marurani, ng'ombe dume kuliko mimi.
Akatoka. Akaenda kula ng'ombe. Kuliko wewe uliwe.
Asubuhi akakula ng'ombe.
Akakula ng'ombe. My Jesus. Inua mikono sema kila fisi wa kichawi ndani ya ukoo kuanzia leo.
Leo shuhuda mitatu bado mmoja.
Aya.
Ushuhuda wangu wa pili, baada ya chumvi hiyo hiyo kumwaga, mamangu alikuwa ameibiwa nguo zake za ndani.
Mama yako aliibiwa za ndani.
Aliibiwa nguo zake za ndani. Zikawa zimefukiwa. Sasa wakati nanyosha asubuhi, nanyosha miogo hapo nje.
Unanyosha nguo.
Wakati nanyosha miogo, kaniambia nimetafuta nguo zangu sioni muda mrefu.
Za ndani.
Lakini nataka leo sizioni, lakini leo nataka kwenda safari, kila nikitaka kwenda nashindwa, kila nikitaka kwenda nashindwa.
Na sitafuta zisione. Nashindwa.
Ambia mama, usijua Mungu anataka kufanyaje, baki tu. Akabaki.
Sawa.
Baada ya chumvi ile ilikuwa nguo zimefukua chini, zimefungwa mafundo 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 na jina lake limeandikwa, zimezikwa chini.
Aya.
Baada ya chumvi ile zilikaa hewani hivi.
Aya. Hey. Hey. Arusha sema hey, hey, hey. Nguo za ndani zikaelea.
Ndio. Zikaa hewani, zilikuwa zimefukiwa chini na zimefungwa mafundo mafundo.
Aya.
Ushuhuda wangu wa tatu, napenda kumshukuru Mungu, mzigo umesimama ulikuwa.
Aya.
Baada
Kumbe ni jamaa wa mashine. Aya. Sikukukumbuka. Aya, you are very smart.
mashine ilikuwa haifanyi kazi muda mrefu, lakini sasa hivi inafanya kazi. Wanangu, muda mrefu mashine ilikuwa haifanyi kazi muda mrefu.
Inafanya.
Baada ya kuja kuombea maji hapa na kunipatia mashine ilikuwa inafanya kazi, wakaniambia kaka kwa muda wote, lakini mwenyewe usifanye dhambi na Mungu anisaidie, lakini Mungu ameniponya, ndio nashukuru.
Inafanya kazi.
Inafanya kazi baada ya kunywa maji pia.
Sema Yesu hoye. Huyu Jumapili mlimuona. Mashini ilikuwa haifanyi kazi.
Nikaipiga power ikasimama pa. Anasema wiki nzima imesimama vile vile. Nzuri. Kumbe watu ni wazuri eh? Ni wewe. Watu hawakushangai.
Ni mimi kwa kweli Mungu amenibadilisha.
Eh?
Ni mimi Mungu amenibadilisha. Tena napita barabarani nasema ndo Amani yule wa mwanzo huyu. Mungu amenibadilisha.
Kweli. Kweli. Pigia Yesu makofi. Nimekubariki. Ule fisi ndiye alikuwa amekushika maishani mwako. Ameondoka.